Mstari wa 11. Zaburi 5:5:11. Mara supradea. Zaburi 55 mstari wa 11 Biblia inasema, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Narudia tena, tamaa mbaya zimo ndani mwake, zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani. So kumbe dhuluma na hila huwa ziko mtaani. Kwa hiyo maana yake pale unapoishi kuna kitu kinaitwa hila na dhuluma. So hizi jinsi unavyojikatia tamaa, jinsi unavyojinenea mabaya, dhuluma na hila inaingia. Kwa dhuluma ikiingia kwako unaanza kujidhulumu mwenyewe. Yaani unahisi hata kusali haina thamani, unajidhulumu.
Yes.
Unasema ni kanisa lina nguvu ya Mungu, unaingiza hila.
Amen.
Hapana, hakuna upako. Sasa wewe kwako Mungu afanye, lakini kwa wengine wanatendewa. Kwa nini? Juu kuna hila imeingia ndani mwako.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa mbaya ndani.
Yes. Mm.
Tamaa mbaya zimo ndani yake, ndani mwako. Kama kuna tamaa mbaya, ukisha tamaa, hiyo ni tamaa mbaya.
Mm.
Ukisha sema mimi siwezi, hiyo ni tamaa. Maana yake ndani mwako unaingiza dhuluma na hila.
Yes. Amen.
Hello?
Amen.
Mguse jirani yako kwenye bega. Mwambie acha tamaa mbaya. Acha kujidhulumu. Acha kuruhusu hila, maana ziko mbele yako. Mwambie umenielewa? Mwambie wewe ni kiumbe kipya.
Wewe ni kiumbe kipya.
Kiumbe kipya anaishi katika upya.
Kiumbe kipya anaishi katika upya.
Panapokucha asubuhi, wewe ni mpya.
Panapokucha asubuhi, wewe ni mpya.
Acha kujilaumu.
Acha kujilaumu.
Ya jana yasikufanye uteseke.
Ya jana yasikufanye uteseke.
Ya jana ameisha.
Ya jana yameisha.
Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu.
Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu.
Mwambie umeelewa sasa?
Umeelewa sasa?
Alafu nikumwambie nikuone.
Nikuone nikiwa nakuombea alafu nikuzumu, unakata tamaa.
Nikiwa nakuombea, alafu nikuzumu, unakata tamaa. Mwambie nitakutokea kwenye ndoto.
Mimi nitakutokea kwenye ndoto, utanijua mimi ni nani.
Utanijua mimi ni nani.
Amen.
So kiumbe kipya haishi kwa matokeo ya jana.
Amen.
Ikishindikana leo, kiumbe kipya anajua kesho itatokea.
Yes. Ndio. Yes.
Leo ukikosa, kiumbe kipya anajua kesho nitapata.
Mm. Ndio. Yes.
Kiumbe kipya haishi kwa jana ya ushindikana.
Mm. Amen.
Kiumbe kipya anaishi kwa mambo mapya kila siku.
Yes. Amen.
Ndani mwako kuna majibu.
Mm.
Je, majibu yako unayo? Ndani mwako kuna majibu.
Amen.
Majibu gani unayo? Zaburi 42 mstari 6. Zaburi 42 mstari 6. Na mimi unaweza kufanya maombi hapa. Zaburi 42 mstari 6 Biblia inasema hivi: nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na mahemani, na toka kilima cha Mizali.
Amen.
Sasa Mungu anasema nafsi yangu imeinama. Watu wengi nafsi zao zimeinama.
Amen.
Umeinama. Kwa nini? Kwa sababu unashindwa kuyaleta yanayostahili yatokee, kwa sababu nafsi yako imeinama. Na nafsi ikiinama haiwezi ikapata matokeo yaliyo sahihi.
Mm. Mm. Amen.
Ndani mwako kukinama, hata tukuombee mara 10,000
Amen.
hauwezi kufanikiwa.
Amen.
Ukishajiwekea huko ndani Biblia kwamba mimi ni hivi hivi, sisi bwana kwetu ni wa kuteseka, sisi kwetu ugonjwa wetu huu, shida zetu hizi, tatizo langu hili, naombewa baadaye linapotea, baadaye linaanza tena, ni tatizo langu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ujue ndani kwako kumeinama, hauwezi ukapata matokeo yaliyo sahihi.
Mm. Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Ndani mwako,
Mm.
angalia jirani yako, Kipi kikutesacho?
Kipi kikutesacho?
Kipi kinachokuhuzunisha?
Kipi kinachokuhuzunisha?
Kinachokufanya unaondoka kwenye asili
Kinachokufanya unaondoka kwenye asili ya Yesu Kristo.
ya Yesu Kristo? Na mwambie, ongea kwenye moyo, Yesu anakusikia. Kinachokusumbua ongea.
Ongea kwenye moyo, Yesu anakusikia kinachokusumbua.
Yaani mimi mtumishi wa kitu huyu, unajua kwa nini sipendi mtu analie? Katika kitu ambacho mimi sipendi mtu aje kwangu, najua una shida. Ukilia mimi hainisaidii. Maana ukilia maana ushakufa wewe. Unaona hamna tumaini. Anapenda mbele yangu. Anakumbushia utotoni. Anachukua nguo. Shujaa wa imani halii kwenye vita.
Yes.
Shujaa wa imani analia kwenye ushuhuda.
Amen.
Unaona kama sio Bwana jamani. Bwana nakushukuru umenitoa mbali.
Amen.
Huko kwa vita maana yake adui amekuweza.
Amen.
Nini? Acha kulia. Pangusa macho. Pangusa macho. Afu ili uone mbele, ona lia usiku kucha unalia tu. Daudi anasema nilikilowesha kitanda changu kwa machozi yangu mwenyewe kwa ajili ya yale ambayo Bwana ameyafanya.
Amen.
Sasa wewe unalia kwa ajili gani? Mambo yaende. Ndugu zako wamekuacha. Alikwambia atakupa mtaji, apokee simu. Kwani lazima akupe? Si hela yake, kwani ya kwako?
Ndio.
Yako.
Hapana.
Mnaanza maombi, Baba na kulaani. Usimlaani, ni hela zake.
Amen.
Akupe asikupe. Kwa sababu ndani mwako hakuna majibu.
Mm.
Kinachomshawishi yule mtu akupe wewe ni nguvu yako ya ndani. Kama ndani mwako umekufa, usilaumu watu.
Amen. Mm. Amen.
Nakaribia kurushiwa mawe hapa sasa hivi.
Jesus.
Nakaribia kupigwa mawe hapa. Timotheo wa kwanza 4:14. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 14. Biblia inasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani mwako. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii. Moja, kwa uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Ndani mwako kunaleta nguvu ya majibu kwa aina mbili.
Amen.
Usiache kuifanyia kazi karama uliyepewa kwa unabii.
Amen. Mm.
So watu wengi hapa tunahubiriwa ili neno, nabii wa kwanza ni neno la Kristo.
Amen.
Hii ndio nabii wa kwanza. Alafu asema kwa kuwekea mikono, tunaombea kila siku hapa, tunainua karama yako ya ndani ikuletee majibu yako. Sasa tunakuombea hapa, tunakupaka mafuta, tunakuombea hapa, tunakutabiria. Ukienda nyumbani kwako, chumbani kwako, wewe ni kulia, mimi mshindwaji, mimi si kitu, Mungu sina chochote, Mungu mimi ni kama mdudu. Sasa Mungu anamsikia mdudu?
Mm. Hapana.
Mungu mimi mdudu. Na quote kitabu cha Yeremia. Yeremia alisema, Baba mimi ni mdudu tu.
Yes.
Angalia statement yake kule chini na jinsi Mungu alivyomuonya chini yake.
Mm.
Alikupa maelekezo. Na aliposema yeye mdudu, angalia mateso aliyokutana nayo Yeremia. Alipewa adhabu kwa sababu ya kusema mimi ni mdudu. Yaani maana yake unaambia Mungu, Mungu mimi ni mdudu, maana yake Mungu pia ni mdudu.
Amen.
Ni dharau. Kuna watu wanamtaka Mungu hapa nyinyi.
Sana.
Sasa mdudu anapewa mtaji.
Hapana.
Mdudu anaolewa.
Hapana.
Mdudu anaendesha gari.
Hapana.
Mdudu anajenga nyumba.
Hapana.
Nyewe wadudu mpo.
Tupo.
Msitumie kauli mimi mdudu, baba mimi mdudu tu. Wewe mdudu mwenyewe, na Mungu sio mdudu.
Amen.
Mungu ni Mungu Bwana, sawa? Ni Mungu mwenye mwili.
Amen. Amen.
Haitwi Mungu mwenye. Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, wa wote wenye
Amen. Mwili.
Sasa unapoambia mdudu, hey, hata mdudu ana mwili, mdudu ana mwili, ana umbo.
Amen.
Mdudu ana umbo, mwanadamu ndo ana mwili.
Amen.
Kuna jicho la huruma hivi.
Amen.
Ona mdudu huyu.
Ndio. Amen.
Sio wewe. Sasa mdudu yupi? Ni yule miguu mingi au mdudu yupi?
Mdudu kaa au konokono? Wewe ni mdudu aina gani? Eti mwangalia jirani yako. Mwambie ulishakusema ni mdudu. Wewe ni mdudu gani? Tuambie tukujue mdudu. Na mko serious, baba, mimi mdudu tu, baba, mimi mdudu tu, baba, mimi mdudu. Sio mdudu. Anaombeje Mungu mambo ya Mungu kwenye mwili? Ndio maana Mungu anaangalia malaika, achana mdudu huyo, kesho atakanyagwa na ataliwa.
Amen.
Mdudu. Wewe sio mdudu.
Ndio.
Wewe ni mtu wa thamani.
Yes.
Yesu amekuthaminisha. Aliacha mbingu kwa ajili yako. Akashuka kukukomboa. Akashuka kurejesha katika asili yako. Wewe ni wa thamani Bwana. Acha kujizalalisha.
Amen. Yesu.
Acha kujikata tamaa.
Amen.
Wewe ni mtu wa thamani.
Yes.
Sema mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Hey, wewe ni wa thamani Bwana.
Mm.
Ati mimi ni mdudu, mdudu yupi? Wewe ni mdudu gani? Wewe sio mdudu, narudia tena.
Mm. Amen.
Mwingine anasema baba mimi ni panzi, kaone ka panzi hapa.
Mm.
Hivi nini maombi gani mambo haya? Panzi. Nenda kwenye maandiko. Anasema baba ulinichagua. Petro wa kwanza anasema hivi, nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mwambie baba mimi ni mbegu yako ambayo haiharibiki. Lakini baba, hii mbegu ambayo umeipanda hapa Tanzania, ambayo umeipanda hapa Dar es Salaam, haina biashara.
Yes. Ndio. Yes.
Hii mbegu ambayo Yesu umeiotesha kwenye ardhi hii haina kazi.
Yes. Ndio.
Hii mbegu naomba ikaote sasa.
Mm. Amen.
Anasema wewe mbegu Sefu Edward, nenda kaote kwenye kazi, nenda kaote kwenye biashara, nenda kaote kwenye ndoa, nenda kaote kwa uzao, nenda kaote.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Anza kujiambia, nenda kaote, anza kujipanga.
Amen. Yes.
So no, mimi mdudu tu. Baba, mimi sistahili. Baba, mimi unajua, mimi baba, yawezekana mama yangu alikukosea dhambi, ulishatubu hiyo dhambi, hebu pambana mengineyo. Kila siku unatubu wewe tu baba, na mbele dhambi ya siku ile baba labda kunisamehe.
Yes. Mm.
Baba, wewe ni kiumbe kipya.
Mm. Amen.
Ukisamehewa, umesamehewa.
Yes. Ndio.
Ukifutiwa makosa yako, umefutiwa makosa yako.
Mm. Amen.
Umekuwa mtu mwingine.
Amen.
Simama kwenye mamlaka mtu mpya.
Amen. Amen.
Tumia karama yako. Sasa Mungu, tangu nimeombewa na waamuru ule mkono ulinigusa kichwani, matokeo yangu yaanze kuonekana.
Yes. Mm. Ndio. Yes.
Na ruhusu ule mkono wako Yesu Kristo kupitia mtumishi wako aliyegusa hiki kichwa, aliyeshika mikono yangu, na eti natamka jambo fulani kitokee, kitu hiki kitokee, kitu fulani kitokee kwa mkono wako Yesu ule ndani ya mtumishi wako, jambo langu litokee.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen. Yes. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Mnaombaga hivyo? Au baba, unajua, baba ukitaka ufanye, usipotaka mimi sikulazimishi. Kiumbe kipya haongeagi na baba yake hivyo.
Amen.
Yesu wa sasa, mtoto akikomba daftari anakombaje?
Ndio.
Mama nimeisha daftari. Mama sina kalamu.
Mm.
Ya jana.
Yes.
Ukisema nakuletea kesho mama na hela daftari langu liko hapa. Na akwambii mama, daftari langu liko hapa.
Ndio. Ndio.
Ana haki.
Mm.
Hasa watoto wa Mungu hawajui haki zao.
Amen.
Wana watu baba ukipenda. Baba, oh, baba siku ukitaka wewe utanibariki. Yesu anajua huyu mtu anajua neno langu kweli huyu mtu. Baraka za Mungu ziko ndani ya kinywa chako. Ruhusu mambo yatokee kutumia kinywa chako. Ruhusu, fungua mdomo wako. Mtu mmoja akasema hivi, kinywa kilichonyamaza ni hatima iliyonyamaza.
Yes.
Jinsi unavyoongea ndivyo unavyofungua malango au ndivyo unavyofunga malango ya baraka.
Ndio. Yes. Mm.
Jinsi unavyotamka ndivyo unavyofungua vifungo vilivyofunga malango yako ya kesho, au ndivyo unavyofungulia malango mabaya kwenye maisha yako.
Amen.
Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini wewe? Hello?
Amen.
Unaongea nini? Tamaliza andiko langu. Timotheo wa pili 1:14. Timotheo wa pili 1 mstari wa 14. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yako.